Ya mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Niwe hai nisiwe hai. Maneno haya yafikirie kwa tafakari ya mbali kuliko ilivyowahi kutokea.
Yesu aleisa bane. Yesu aleisa bane. Oh, Yesu aleisa. Amen. Yesu aleisa. Amen. Yesu aleisa bane. Oh, Yesu aleisa bane. Yesu aleisa. Amen. Yahweh Yesu aleisa. Amen.
Ya mambo yalivyo, kwamba waliopewa idhini na wazungu kwa njia ya kile kinachoitwa demokrasia ndio walio na uhuru wa kufanya lolote watakalo, na mwingine huna hata pa kulalamikia. Unayejaribu kujieleza ama kujitetea kwamba hapa naumizwa ama ninaonewa.
Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwamba tumefika tena leo, ingawa ni Alhamisi tena tunatakiwa kuwepo hapa. Nirejee tena kusema ni aibu sana kuwa mikononi mwa waovu kwa siku nyingi na Mungu asifanye chochote. Wana haki zote, wana haki zote za kudharau unachoita Mungu. Kusema Mungu ana nguvu, wana haki zote za kusema Mungu wako hayuko na hawezi chochote. Leo tulikuja kwa ajili ya mwizi anayemfukuza aliyeibiwa hadharani, na mahakama inamsaidia mwizi, polisi wanamsaidia mwizi kumfukuza aliyeibiwa. Na wamepiga hatua moja muhimu ya kwamba huyo mwizi kokote atakakoishia amkamate huyu aliyeibiwa au asimkamate, hakuna uwezekano wa aliyeibiwa kwenda kumshtaki huyo mwizi. Kwa mwizi ana haki zote za kumpelekesha aliyeibiwa, kumdhuru, kumtandika, kumhangaisha, kumsumbua, kwa sababu mahakama imekataa kupokea ama wanaoitwa waendesha mashtaka wamekataa kuandaa shtaka la mwizi au muuaji. Wamekataa kuandaa hilo shtaka kwamba huwezi ukamshtaki huyu, lakini wakiwa wanakikimbia kivuli chao wenyewe wakapiga hatua, walishika bunge, waona bunge linamkimbiza mwizi, linamkimbiza aliyeibiwa. Hata bunge linamkimbiza aliyeibiwa, serikali inamkimbiza aliyeibiwa. Wakapiga hatua moja, walishika kibindo bunge, Bunge nalo limepitisha sheria kwamba muuaji huyu ana haki zote za kuua, na akimuua yoyote itaitwa ana nia njema. Kwa utashi wangu najua kabisa inamuua yeyote, ama sheria hiyo imepitishwa kwa kusudi la kuhalalisha muuaji aendelee kupiga kelele za kumfukuza aliyeuliwa mwanaye. Mwizi anamfukuza aliyeibiwa mitaani, anasaidiwa na polisi, anapiga kelele, anasema mimi ndo niliyeua. Yeye anaomba nimkamate huyo niliyeua mwanaye, nimshughulikie. Wanazo taarifa za maneno yake, nina uhakika wanazo kwenye vyombo vyao. Na kama nilivyosema, nina uhakika kabisa anajua aliyeua amkamata aliyemuua mtoto, aliyemuulia mtoto au asimkamate. Tayari ameshaweka wanachoita kinga, na bunge limewasaidia. Tuseme nini? Mimi ni yule ninayetegemea Mungu tu ndiye awezaye kuniokoa. Lakini pengine Mungu pia kathibitisha kwamba wokovu wangu hautatoka kwa wanadamu, sababu serikali mambo yote inahangaikia isipokuwa jambo la kuuawa kwa mwenye haki haitambui kwa mujibu wa sheria. Bunge yote inashughulikia, lakini bunge halitambui kuuawa kwa mwenye haki. Hilo linakuwa halisikii na halijasikia. Na nimesikitishwa na jambo moja, tuna bunge ambalo halina mbunge na wala haliruhusu mjadala kuhusiana na kanisa kusemwa bungeni, vinginevyo mpaka wasikie Mwamposa kakanyagisha watu 20 wamekufa, na hapo hawachukui hatua za kubani Mwamposa, kumwadhibu Mwamposa, wanaanza kuhangaika na anayeachisha walevi, anayeachisha bangi watu. Huyo ndiye ambaye inatakiwa atafutwe kwa mujibu wa sheria. Hapo tu ndo utasikia mjadala wa bunge. Mwamposa kaua watu kule kwa kuwakanyagisha mafuta, ila anayetafutwa sio Mwamposa. Tutafute njia tukamwadhibu anayeachisha watu bangi. Mwamposa, ukiwa kahaba utapakaa mafuta, utaenda kuzini huko, mafuta itaenda kufanya kazi. Ukiwa mlevi utapakaa mafuta, enda kunywa na pombe itashuka vizuri. Hawa ndio watumishi wa Mungu Tanzania, ambao hata wakiua watatakiwa kuandamwa wale watakaookoa jamii iache uovu. Tuna bunge ambalo huwezi ukasikia hoja ya uhuru na haki ya mtu kuabudu ikizungumzwa wakae miezi yoyote. Kuabudu ni moja ya kitu feki, kuabudu ni moja ya kitu cha hovyo ambacho pengine kama utaenda kuwaombea na kuwatamkia baraka kwa yote watakayokuwa wanayafanya, wewe watakutambua kwamba Wewe unaabudu. Imeonyesha dhahiri kwamba hakuna kiongozi wa serikali, hakuna polisi, hakuna majeshi au jeshi au bunge au mahakama itakayoamini au itakayotambua haki ya mwenye haki. Wao wanazitambua sheria ambazo kwa maana ya hali ilivyo wana maana kwamba sheria husika haziamini katika haki. Sheria zinaamini katika kile ambacho anayeua kwa kumwita ana nia njema, anayemuua mwenye haki, huyo ndiye anayekuwa na haki. Naamini Mungu ameiacha filamu hii kwa muda mrefu na ameacha tuzungumze yote haya kwa sababu na hakika wanaouliwa ndugu zao ni wengi. Pengine shida wakishakutana na kitisho cha kufukuzwa na bunge, kufukuzwa na polisi, polisi wanakufukuza wewe uliyeuliwa mtoto, serikali inakufukuza, mahakama nayo inakufukuza, inakuwa kipofu kabisa, haitambui malalamiko yako. Huenda ni vigumu sana mtu huyo kuendelea kuongea, kwa sababu atajua wote hawa watamsagia meno na kutaka kumwattack kwa sauti moja. Pengine Mungu aliruhusu kwa sababu mimi ni mtu ambaye hakuna kiwango au namna yoyote wanaweza kunikabili nikapotosha haki ama nikaikana haki ama nyeupe nikaiita nyeusi na nyekundu nikaita nyeupe. Sitaacha kusema haya kwa sababu kwangu kuhubiri neno la Mungu ama Injili ni kupinga ubaya, kukataa ubaya. Ikiwa naweza kupinga ubaya naweza kutendewa mtu yoyote, nina hakika naweza nikaupinga ubaya naoweza kutendewa. Nitaupinga mpaka ubaya na wabaya wajue wamefanya ubaya. Nitaupinga mpaka bunge litajua ule ni ubaya. Nitaupinga mpaka mahakama itajua ni ubaya. Najua magereza ni yao, najua polisi ni wao. Hapa ni kama anacheza kwenye chombo chao, ni samaki anayecheza kwenye, nadhani msihangaike naye, nacheza kwenye, ni samaki anayecheza kwenye chombo chao, na samaki aliyevuliwa akaweka kwenye dishi ambaye anaweza kukaangwa wakati wowote, anaweza kupikwa wakati wowote, na hata akiruka kwenye dishi ataenda wapi? Yuko ndani. Mule ndani sio ziwa lile, wala sio bahari. Kwa nadhani wanapokaa kwenye vikao vyao usiku na mchana, wanapokunywa bia, wanaofanya umalaya wanapofanya umalaya, wanapokunywa, wanaokunywa wanapokunywa, wanakaa na kucheka na kusema, mwacha apige kelele, mwacha apige kelele, siku tutakapotaka kumfanya chochote tutamfanya. Alafu mwache pia endelee kuwa maonyesho kwa watu kwamba tunafukuza wote kwa pamoja, tunafukuza. Mimi wanasema mimi ni mchungaji, mimi ni mpatanishi, mahakama inaweza kaingia akasema sasa sisi tunaingilia wapi? Mimi wanafahamu ukishaniletea kesi Ninao uwezo wa kujua nani una tatizo dakika hiyo hiyo, na nimetatua kesi zaidi ya 1000 ama hakuna iliyowahi kunishinda, na kwa sehemu kubwa mwenye tatizo aligundua siku hiyo hiyo na alifanyia kazi wakati huo huo. Sasa mimi sijasomea, tunaamini wanaokuwa wamesomea walikuwa na uwezo wangekuwa na uwezo mkubwa Mimi nadhani hapa pana ndoa nyingi sana, na leo tuko wachache kulingana na mambo ambayo tumeendelea nayo.
zaidi. Ndio.
Wala hakuna tatizo lolote kuwa wachache, kwa sababu sisi tuwe wawili bado tuko na kundi la malaika na jeshi la Mungu. Tuwe wengi bado tuko na kundi la malaika na jeshi la Mungu. Kwa hiyo sisi kwetu sio lazima kuwepo wengi, lakini ndoa wengi hapa walio katika ndoa na walio katika maeneo mengi maelfu, ndoa zao na mahusiano yao, hata wasio kwenye ndoa yalikuwa na mgongano na migogoro, na wengi walifika hatua za kuachana
Kwa kweli.
au kujiua, lakini pengine walipokutana na mimi tulifahamu tu moja kwa moja kwamba tatizo liko wapi, nani rekebisha nini, yaishe. Tungetegemea kiitwacho mahakama au wasomi kiwe kinatatua jambo kwa muda mfupi zaidi, kiwe kina uwezo wa kufahamu kosa kwa muda mfupi zaidi. Lakini nadhani wanasema wewe ni samaki uliye kwenye dishi, nataka tukutumie kwa maonyesho, na mimi maonyesho nimetaka niyatumie vizuri sana mpaka wakati ule mwizi atakapomkamata aliyemwibia au muuaji atakapomkamata aliyemuulia mwanaye, na hiyo hatua watakayokuja kuchukua, ama hizi sarakasi zitakapoendelea. Nimekusudia kuendelea kuja mahakamani, ingawa sipate shida kutamka neno hili kwamba najua kuna siku nitafika mwisho. Yaani sipati shida, nirudie tena wafahamu, kuna siku nitafika mwisho. Sitakuja mahakamani kwa sababu yoyote na kwa nguvu yoyote. Aidha nitakuja nikiwa nimebebwa, lakini pale nitakapokuwepo sitainua mguu wangu kwenda mahakamani. Naamini watajaribu kunipiga niende, ila wajue kuna siku sitakuja mahakamani. Nitaendelea kuja, ila naweka ahadi, kuna siku sitakuja mahakamani. Yaani hiyo siku nitakayoacha kuja mahakamani itakuwa ya mwisho kwenye maisha yangu, haitakuja itokee nije kuja mahakamani. Na hata wakinibeba kuja mahakamani, sitakuja nijibu chochote na kuongea chochote nikiwa huko mahakamani. Kwanza ifahamike, sitakuja kuja. Kwa hiyo watanipiga, watanivunja, kimoja tu watajua sitainua mguu wangu kwenda mahakamani. Kwa naamini watanibeba, watanileta huko mahakamani, na wakinileta watanilaza kwenye godoro, kwa sababu sitakuja kusimama kwenye kizimba. Au watanilaza chini au kwenye godoro au kwenye kiti au popote. Na jambo la mwisho, sitamjibu yeyote chochote kwa swali lolote, kwa sababu maana yake kujibu kwangu na kujieleza kwangu hakubadilishi chochote.
Kweli.
Ni kujibu ili iweje. Kwa hiyo wewe hukumu kwa namna uonavyo. Kwa sababu mimi ninachosema ni kweli, Na wanatumia njia hiyo kuja kwangu mahakamani, huwa kunaibua upya mauaji na kifo cha mwanangu, huwa kunaibua kwa nguvu sana kichwani, na najua wanatumia triki hiyo. Nia yao ni tunataka aumie, kwa sababu nataka kumtumia kama show, asiwepo mtu wa kuongea tutakapokuwa tunaumiza watu, kwa sababu wao kwa baraka wanazopewa na wazungu wakiumiza watu wao wa Afrika, wazungu wanawaalika hata kwenye nchi zao kwamba njooni mnaofanya kazi nzuri. Sasa sisi, mimi ukimuumiza mtu nitakwambia umemuumiza mtu, ukituumiza nitakwambia unatuumiza. Bila shaka muda mchache hapa tulikuwa tunaona hao wanaopambania bandari na hoja walizosikia ambazo kwa sehemu kubwa wengi watasikia, mawakili walichokuwa naongea hapa wengi watasikia, kina Mwabukusi msikia naongea hapa, wanajaribu kuongea kama mawakili wa sheria za dunia hii, kama mawakili wa dunia hii na sheria za dunia hii wanaweza wakapiga kelele kuongea makosa. Mimi sisubiri serikali inipe haki ya kusema makosa ya watu. Wanipe haki wasinipe haki, sihitaji hata ruhusa yao. Mimi nitaongea makosa kwa sababu yatakuja kuumiza familia. Yaani akukosoae kwa mujibu wa Biblia ndiye akupendaye. Upendo kwa mujibu wa Biblia ni kuongea kosa la mtu, kumwambia hapa umekosea. Kwa hiyo kama wanadhani watanitumia kuwa show ya mtu asiongee makosa, tutaua mwanao, tutaua mkeo, tutapiga mkeo, takupiga wewe na vitu vya kimabara, ama tutakuua. Mimi nadhani nitaendelea kuongea hata kama nitakuwa wa mwisho. Nadhani pia nitakuwa wa kwanza na wa mwisho. Hakuna aliyewahi kuongea kwa mapana kiasi hiki na waziwazi kama hivi. Lakini naamini hata hao wanaoanza kuongea kwa ujasiri kiasi hiki wanapata nguvu kwa sababu wanaona kuna mtu anayeweza akawa anaongea. Na hii nchi na hii dunia naamini hawatafanikiwa kuwafanya kuwa mabubu watu wote watakapoongea kinyume cha uharibifu wanaoufanya, ambao kila utakayeongea kinyume chake wanakuita ni mpotoshaji. Namaliza kwa kusema uovu unao uwezo wa kuumiza watu na waovu wanao uwezo wa kuumiza watu, wanao uwezo wa kuua watu. Lakini uovu na waovu kamwe hawana uwezo wa kushinda. Hawatashinda. Hawatashinda. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, inyosheni mapito yake. Tazama, heri mtu yule atakayeteswa, heri mtu yule atakayeumizwa, atakayefungwa, atakayeuawa ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja, ni maana ya neno Maranatha. Amen.
Yeah. Asante. Yeah. Leo ilikuwa kesi ya tatu. Na tarehe kesi kwanza itakuja kusikilizwa tarehe 20, msisahau hilo. Lakini kuna jambo ambalo nataka niwaambie Watanzania, kwa nini tunakuja mahakamani? Wajibu wetu mmoja ni kuisaidia serikali, kwa sababu waziri mkuu hajui walichopitisha bungeni, spika hajui walichopitisha bungeni, wabunge hawajui walichopitisha bungeni. Kwa hiyo nchi haijui walichosaini. Kwa hiyo hata Mangungo tunamsingizia. Mangungo alijua angalau ni mkataba. Wao wanawadanganya wananchi kwamba, na niwaambie categorically kwamba uongo na propaganda imekuwa ikienezwa na serikali kwamba eti sio mkataba, ni makubaliano.
Tunawauliza kuanzia lini bunge inaruhusiwa kuridhia makubaliano? Kwa kusoma ibara ya 63 ya katiba yetu, wapi bunge linaruhusiwa kujadili na kuridhia maridhiano? Bungeni walisema ni mkataba. Walipotoka huku nje tukawaambia mkataba wa rasilimali huwezi kuupeleka bila consultative process na wananchi. Wakasema msiwe na wasiwasi, hatujasaini, huo sio mkataba, huo ni makubaliano. Naomba mkasome Hansard za bunge. Hawa wamepitisha mkataba. Na kuna lingine nawakumbusha wananchi, tunachofanya mahakamani ni hatua ya kwanza kupata tafsiri ya mkataba. Hatua ya pili inatakiwa ifanywe huko ya kumtaka spika na waziri wa miundombinu na katibu mkuu wake na katibu wa bunge wajipime na kuondoka kwenye nafasi zao. Hiyo hatua sio ya kimahakama, ni hatua ya walipa kodi wa Tanzania ambayo hata sisi tunaiunga mkono. Kwa hiyo ukiniona hapa mahakamani naenda kuvua ili joo na tai, navaa raia wa Tanzania, naanza kupeleka elimu hii, kwa sababu kwanza tumedanganywa, serikali imetukosea heshima kwa kuendelea kutudanganya kwamba hatujasaini mkataba, watasaini. Kuna kitu wanawachanganya sana Watanzania, wakisikia maneno wanajua ni kitu cha kitaalamu. Hii ni IGA, kuna host government agreement itakuwa improved, a binding contract. Mkataba ni huu tulio usaini sasa. Na wanawadanganya wananchi kwamba kutakuwa na HAGA au HGA ambazo zitafanya kazi kwa kutumia sheria ya ndani, lakini pale pale wakaweka kifungu kinachosema ita apply kwa law of England vile vile, English law. Unajua kwa nini wanaweka English law? Wanaweka English law kwa sababu hawa DP World wamekubaliana na hawa madalali wa mali za umma kwamba mgogoro ukizuka, kimbilieni kufungua kesi nje ya nchi, kwa sababu ukifungua nje ya nchi position ya Uingereza haitambui sheria za Tanzania. Kwa hiyo hata kama mtu amekiuka sheria ya natural resources, akienda kule akisimama Uingereza, natural resources law kule ni takataka, haiwi enforceable. Kwa hiyo anachofanya ni kujaribu kupotosha wananchi. Kwa hiyo tuelewe kwamba nia yetu ni njema. Sisi tunafanya kazi iliyotakiwa kufanywa na bunge, ambalo bunge liliamua kwa makusudi kukasimisha akili zake, utashi wake na uadilifu wake kwa mahaba kwa mtu, na wakasema mkataba huu ni wa mtu, na kupitia mkataba huu yoyote atakayeupinga ni adui wa huyo mtu. Kwa hiyo moja kwa moja, kumbe bunge halikufanya kazi ya Watanzania. Sasa kwa namna hiyo ndio maana tunakuja mahakamani, kwa sababu mahakama ndio chombo cha kikatiba cha kutoa tafsiri ya content ya mkataba. Kwa hiyo hatuna ombi mahakamani la kumtaka spika aondoke. Hili lazima tulifanye mtaani, spika aondoke kwa kushindwa na kuichezea hisia za Watanzania. Waziri Mbarawa na katibu mkuu wake waondoke katika ile nafasi. Wanahatarisha mali za Tanganyika, na ninarudia kupigia mstari, wanahatarisha mali za Tanganyika, sio mali za Zanzibar. Yaani kwenye muungano kuna mali za Zanzibar na mali za Tanganyika. Mali za Zanzibar wamebaki nazo kule, za Tanganyika zikawekwa chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo walichokifanya, wamefanya kuchukua mali ya Tanganyika na kuikabidhi Infinity kwa mtu. Ndio maana hukuti mtu yoyote anayetujibu anakuonyesha anatujibu kwa kifungu gani. Atakwambia wale wachochezi, sijui atakwambia wasioelewa, waambie sasa kwa kifungu gani. Akisema una ukomo kwa kifungu gani? Akisema nchi itapata faida kwa taarifa ipi? Kwa hiyo nilikuwa naomba waandishi wa habari na Watanzania msio wavivu, fuatilieni Hansard za Bunge, ndipo mtagundua kwamba hamna spika, mtagundua kwamba hamna waziri, na mtagundua kwamba kwa sababu kama spika mwenyewe hajui alikuwa anapitisha kitu gani, waziri hajui alikuwa anasaini kitu gani, ujue kwamba Chifu Mangungo was a genius than this people. Asante.
Unayejaribu kujieleza ama kujitetea kwamba hapa naumizwa ama ninaonewa, ndiye wanayekuona ni mkorofi na wanasema unatakiwa ufinywe walau kidogo. Na ni kweli wanapokufinya, ni kweli panafinyika kiasi, cha wengine kuogopea mbali, kulalamika ama kujieleza wanapoumizwa. Ni nani atakayeingilia kati? Mifumo yote wanayo wenyewe, ni Mungu tu anataki.